Kweli namshukuru sana Mama Samia, maana yani nikiangalia kwenye interview vijana tumekuja ni wengi na tuliofanikiwa, japo naamini bado, ila naona tuliofanikiwa ni wengi pia kabla hata majibu pia kutoka, ila naamini tumefanikiwa ni wengi sana kwa inavyoonyesha. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia na vijana wamwamini mama, maana mama ndio anayesaidia haya mambo yote kufanyika.
Jina langu naitwa Ali Juma Ali, na tumefurahika sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuliona kwamba hili swala ni muhimu kwa vijana wake, na tunaishukuru kampuni ya Bravo kwa kuungana na kampuni ya Almarai ya Saudia kwa kutuangalia kwa jicho kwamba vijana ni nguvu kazi.
Kwanza tunatoa shukurani nyingi sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi kabisa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa hii. Lakini la pili ni washukuru sana waandishi wa habari na hasa nyie, kwa sababu ndio mlitutangaza na matokeo yake leo hapa kuanzia saa 12 asubuhi ukumbi ulikuwa umejaa sana. Vijana wamejitokeza kwa wingi kwa fursa tulizozitangaza. Kwa hiyo hapa tunachokifanya, vijana wako kwenye interview na hao wanaofanya huo usaili ni maofisa kutoka Almarai Saudia. Tunaendelea vizuri na kesho tutaendelea. Hivi vijana wengine wengi wako nje kwa sababu milango imefungwa. Hao wasaili wamesema wakimaliza waliokuwa ndani, wamekadiria saa 12 kamili watakwenda kupumzika. Kesho saa 2 tutaendelea tena. Kwa hiyo ni fursa isiyokuwa na kuchaguliwa mtu. Mtu yote anaweza, umri miaka 22 mpaka 35 anakaribishwa sana sana sana. Leo interview ya leo anafanya kwa assistant operator machine na kwa wahudumu farmers. Ndo leo ndo fursa ambayo inapatikana hapa. Kwenye zile nafasi 600, mwanzo tulikuwa na nafasi tatu, hizo mbili nilizotaja na assistant salesman. Lakini walivyokuja wenzetu wanasema walokuja ni wa idara hizo mbili nilizozitaja. Kwa hiyo tunatarajia mwezi wa 9 tutakuwa na interview nyingine kwenye tarehe 25, ambayo sasa hii itahusisha magari makubwa, itahusisha salesman, assistant salesman na reba. Mwitikio kwa kweli ni mkubwa sana, mkubwa sana. Lakini tunachomshukuru Mungu, hatuna fujo, tunaendelea vizuri kwa amani kabisa. Ujumbe wangu ni kwamba na uhakika hii fursa ya ajira nje ya nchi itachangia sana kusaidia ajira nchini. Kwa sababu tuna safari ya Qatar tarehe 27, najua pia tutarudi na nafasi nyingi, nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kutafuta ajira sisi tuliokuwa katika sekta hii ya ajira nje ya nchi, kusaidia Watanzania. Ila tutafute kazi nzuri, makampuni mazuri kama Almarai Secondary School. Kigezo kingine afya nzuri. Kigezo kingine ni kujituma. Ndio vigezo vikubwa, elimu na afya yako nzuri.
Jina langu naitwa Ali Juma Ali, na tumefurahika sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuliona kwamba hili swala ni muhimu kwa vijana wake, na tunaishukuru kampuni ya Bravo kwa kuungana na kampuni ya Almarai ya Saudia kwa kutuangalia kwa jicho kwamba vijana ni nguvu kazi. Kwa hiyo na sisi tumewapokea vizuri kama walivyotupokea, na tumefanya interview kwa moyo mmoja na kwa kujiamini. Mambo madogo madogo wametuelezea kwamba kuna kazi tofauti kule. Kwa hiyo mtu usifikirie kwamba kufanya kazi ni kitu rahisi ukajiregeza. Kwa hiyo ujikaze kwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujumbe huu.
Kufanyika ni zoezi la interview katika kampuni ya Almarai iliyopo Saudia. Mimi ni mmoja wapo wa watu ambao walikamilisha kufanya zoezi la interview. Interview ni simple. Actually wanachokiangalia sana ni language.
Ile skill ya kuongea lugha hasa hasa ni English ambao wanamata sana. Kwa kama mtu anajiamini kucommunicate English vizuri, kwa hiyo naona hiyo ndio main criteria ambao wao wanaiangalia.
Can you tell us a little bit about that?
Obviously the interviewer told me that they have two kind of jobs, poultry keeping and poultry processing. I mean chicken keeping and chicken processing.
Okay.
They have farms, okay, and they have industry, processing industry. Mainly I prefer to process chickens because I have experience with such a
Kwa hiyo sasa tafsiri hiyo kwa Kiswahili sasa Tanzania waipate.
Sawa, yani mainly wanaoangalia interview alivyonihoji pale, anasema kuna vipengele viwili vya kazi, kuwahudumia kuku na kuwa process, yani anaonyesha kuwaandaa mpaka kuwafikisha kwenye package. Kwa binafsi yangu mimi ni uzoefu wangu kwenye kuprocess vitu hasa hasa chakula. Kwa hiyo nikaona niingie katika sehemu ambayo mimi nina uzoefu nayo kwenye processing, kwamba ni neema ya Mungu. Unaweza ukawa na vigezo vyote usipite, na unaweza usiwe na vigezo vyote, ile confidence yako kuongea na ule mtu ukapita. Hatujui, tuombeane Mungu tu tupite.
Xavier Edwin Diaul. Mimi ni Mtanzania na ni kijana halali wa Kitanzania. Amini, cha kwanza niwaambie vijana wenzangu wasiwe na ule moyo wa kukatakata tamaa. Maana ni tumesoma ni wengi, wengi tuna elimu na tunahangaikia vitu ambavyo tumevisomea, vinagonga mwamba, vingine vinafanikiwa. Lakini kikubwa tusiwe tunapenda kujirudisha nyuma na kukata tamaa, maana yani nafasi zipo nyingi na zinazidi kutokea. Sababu nafasi kama hii mtu utakapokuja hapa kutafuta, utakapokosa sio kwamba ndo umefeli maisha, hapana. Unaweza kukosa hapa ukapambana na maisha yako mengine ukasurvive, au unaweza kukosa hii ikaja nafasi nyingine ukapata. Kwa kikubwa ni kupiga moyo konde na kupambana na kuamini kwamba kupata siku yoyote inaweza kupatikana. Kikubwa kingine tusipende kulala tu, tunapenda kuhangaika kutafuta fursa. Zipo nyingi sana yani, fursa sio chache, fursa ni nyingi. Ukilala ndo unailalia fursa yako, ila ukiinuka kutoka kutafuta unapata. Maana si wengine tunatoka tunahangaika ndio tunakutana nazo na tuna
Hem, niambie ni vigezo gani huko ambapo
huku cheti cha shule, elimu yako, cheti chako cha kuzaliwa, passport, namba ya NIDA kama unayo, kitambulisho ama namba kama unayo. Hivyo ndo basically.
Na mnaambiwa ni kazi gani ambazo mnaenda kuzifanya kule?
Kazi ambazo zinafanyika kule, kwanza kuna senior general operation machine, pia kuna labor, kuna general farm na many many things. Naona zipo nyingi, kuziorodhesha hapa zote kwa pamoja itakuwa kuna forklifts.
Na nini wana
Pia na vigezo vingine vikubwa kabisa wanavyoviangalia ni lugha, maana lugha zinazotumika hapo ni mbili, Kiarabu na Kiingereza. Na wao kwenye interview wao wanahitaji sana mtu anayejua lugha, maana ndo atakuwa rahisi sana kwa wao kule kuwasiliana na mtu yoyote ambaye atakutana naye. Yaani Kiingereza na Kiarabu. Kama hujui Kiarabu ujue Kiingereza, kama hujui Kiingereza ujue Kiarabu. Yaani hivyo ndo basically vinavyohitajika sana kwa upande wao.
Katika hizo lugha wewe unafahamu ipi?
Mimi kwa upande wangu nafahamu Kiingereza, nisiwe mwongo. Kiarabu sikifahamu, ila mimi nafahamu Kiingereza. Na uzuri hapa hawana udini. Yaani Mkristo, Muislamu, dini yoyote wenyewe wanapokea. Mimi ni Mkristo.
Sawa sana.
Kwa hiyo nimekuja.